Waislamu wanaabudia katika nyumba inaitwa nini?
Msikiti.
Wayahudi,
Wayahudi wanaabudia kwa nyumba inaitwa sinagogi.
Wakristo,
Wakristo wanakusanyika. Naenda pole pole. Haya, maliza kwanza, maliza kucheka afu nikukosoe. Wakristo
Waislamu, inna lillahi. Kwa hiyo inamaanisha hii ngoja, ngoja, ngoja.
subiri.
Asante, asante.
Hujaji
Wewe unamaanisha hivi, hayo majengo yote duniani yanayoitwa kanisa, wote wamekosea, wajinga, wewe peke yako na akili.
naweza kusaidia. Wewe uelewi.
Ngoja, huwezi nisaidia kitu kiko obvious. Jamani, hapa kuna msaada. Isipokuwa kudanganyana ni nini?
Mwalimu, wewe unaona mwalimu, wewe unaambia Waislamu wanakuambia hakuna.
Wewe usitetee kitu kiko wazi. Hebu ngoja, wewe hebu mulika ule. Hebu mulika.
Nimulike.
Hebu ngoja, rudia hii statement.
Narudi statement yangu.
Ngoja, rudia hii statement.
I remain with my statement.
Rudia hii statement kwamba duniani hakuna nyumba ama jengo inaitwa kanisa.
Asante, narudia na nasema hivi mbele ya kamera. Duniani hakuna jengo liitwalo kanisa. Kanisa ni mkusanyiko wa watu kwa mujibu wa Mathayo 28 aya yake ya 19.
Haya, mpe.
A few moments later.
Kuna kanisa iko mara ngapi?
Kwa sasa mara mbili kuna mkusanyiko ambao Musa alikuwa nao jangwani.
Mara ya kwanza ni nini? Na ya pili? Asante. Asante. Na ya pili
Kuna jengo ambalo litajengwa na Yesu, kanisa.
inaitwa nini? Kwa hiyo kanisa ni nini hapo?
Kanisa liko narudi pale pale.
Waislamu takbir.
In my own words, nilisema kwamba Abbas, tusibishane.
Ajiuma ulimi. Ngoja, ngoja. Subiri.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
Asante. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ehe, ushakuwa Muislamu. Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na kwamba Muhammad ni mtume kweli wa Mwenyezi Mungu.
Sema wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir. Rafiki yetu ashakuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Godfrey.
Godfrey, eh?
Kweli
Hoja Godfrey hata sio jina mzuri. God manake Mungu, free, sijui iko nini free.
kweli kweli
Yaani una Mungu. Hiyo jina mbaya.
kweli.
Sasa wacha tukuchagulie jina mzuri. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Yote ile unanipatia nashukuru.
Okay, kuna jina Muhammad, kuna jina Salim, kuna jina Abubakar, kuna jina Musa. Ungependa gani?
Muhammad.
Muhammad, eh?
Kweli
Mashaallah, umechagua jina nzuri. Sasa wewe utaitwa Muhammad kuanzia leo, Muislamu, na sasa inayofuatia ni kusoma.
kweli
Kama uko na nafasi basi tutatafuta njia, tuongee na mwalimu atakuja hapa, alafu baadaye utapata kusomeshwa. Sawa?
kweli.
Asante. Haya. Patia sasa rafiki yetu pale Riziki.
Naam.
Wewe unaitwa Riziki. Riziki, habari gani?
Nzuri sana habari yako.
Nzuri sana. Karibu katika mkutano wetu.
Asante.
Wewe unajua unapoteanga, lakini najua unatafuta riziki. Wewe mwenyewe riziki, lakini unatafuta pia riziki. Lakini pia inakubalika. Sasa unasemaje Riziki? Umekuja mapema leo, uko na swali gani?
Hata nilikuwa napita tu lakini nikaona ni vizuri nikuje.
Ndio.
Nina maswali kadhaa, lakini kabla ya kuuliza swali, wakati wa mwisho tulipokuwa hapa na wewe tulizungumza kuhusu Quran.
Aha. Ndio. Ndio.
Ukasema ya kwamba Quran ni kitabu ambacho kimekamilika, lakini mimi nikiangalia Quran yenyewe naona kuna vitu ambavyo haina.
Ndio. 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 Yaani kwa ufupi unasema Qur'ani ni nusu.
Ndio kitu kama hicho, iko na some informations na ambao haiko haijakamilika.
Kwa Qur'ani.
Ndio.
Kwa hiyo wewe sasa unajua vile Mungu alikuwa anatakana kufanya, yani Mungu akisema imekamilika, wewe ushaangalia unaona huyu Mungu kama alikuwa hajui, wewe ndio unajua. Ndio maana yake.
Sijasema Mungu ajui.
Mteremshaji Mungu na yeye Mungu mwenyewe amesema imekamilika. Sasa ukisema mimi nimeangalia naona haijakamilika, kwa ufupi yani unamchallenge Mungu.
Na challenge Quran.
Ni Mungu unamchallenge, maana kitabu chake.
Aya, kwanza
Basi pite dakika haraka haraka. Wacha tumuondokee, amesubiri sana. Apite haraka haraka tuendelee.
check 1 2, yeah, tuko sawa.
Wewe unasema nini ati Qurani unaona ukiangalia haijakamilika?
Ndio, kwa sababu ninapoisoma napata maswali mengi tu kuliko majibu.
Ndio. Sasa ile maswali si kusema haijakamilika, sema maswali unataka jibu yake.
Haya, ni sawa.
Lakini ukisema hii Qurani haijakamilika, Mungu mwenyewe amesema imekamilika. Sasa mwanadamu ni nani umchallenge Mungu? Hata wewe jiulize tu maswali. Who are you to challenge Mungu? Mungu anakwambia ukiona haijakamilika, na uko na shaka naye anakwambia leta sura moja ambayo inafanana na hiyo Qur'an moja. Ile sura ndogo katika Qur'an iko na aya tatu. Inna a'tainaka al-kauthar faswali lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Aya tatu tu anakwambia lete inafanana na hiyo. 1400 years mpaka leo Waarabu wameshindwa kutoa na lugha ni yao na wao wenyewe rich kwa knowledge. Mpaka leo hajai challenge. Wewe sasa kuliko useme hivyo unatuletea hata mbili, maana yake hujui Kiarabu. Shona eh? Kwa hiyo Mungu alisema imekamilika akaweka challenge. Sasa hiyo challenge ukivunja alafu kuja ulete hiyo zile unaongea, basi naweza kuelewa. Haya, lete hiyo swali lako sasa.
Swali langu ni kwamba kwa mujibu wa Quran mwanadamu wa kwanza ni nani?
Ndio. Kwa mujibu wa nini?
Kwa Quran.
Hata bila Qur'ani ndisi anakuwa ni Adam.
Naomba tu tusome aya ndio tuelewe tu polepole. I'm leading to my question. Si ni build up mwalimu?
Si Adam ama
Haya, kwa mujibu wa Qur'ani Adam na mkewe.
Hawa
Naomba andiko kwa Qur'ani seme mke wa Adamu anaitwa Hawa.
hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo haijakamilika.
Kwa nini?
Sababu haina full information.
Ngoja, kwani Qur'ani imekuja kutaja jina za watu? Wewe unafikiri ukitaka register you go there tu kwa OCS pale atakupa majina za watu. Qur'ani si ya kutaja majina ya watu. Mpe huyo mwalimu 4:1 Qur'ani. Wewe unawe namna gani? Wewe Qur'ani itajangi jina za watu. Angalia manabii wako wengi 124,000 hawakutajwa kwa Qur'ani isipokuwa 25. Na Mungu akitaja mtu anamtaja na sababu. Mwalimu 4:1. Hapo hebu fanya hivi, chukua hiyo Nasr Khamis. Nasr Khamis.
Sura ya 4 mwalimu, aya yake inasema hivi: baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Sura ya 4 ya kwanza. Naam.
bismillahir rahmanir rahim.
Hata nafikiri Alfarisi 4:1 pale mchuzi wake tamu, lakini soma hapo tu kwanza.
Enyi watu, mwogopeni Allah mtukufu,
Enyi watu, mwogopeni Allah. Twende.
mjilazimishe na amri zake na mjiepushe na makatazo yake, kwani yeye ndiye aliyeumba, nyinyi nyote, nyinyi kutokana na nafsi moja, naye ni Adamu.
Ndio. Ndio. Twende. Kwani yeye ndio. Subiri. Mungu ametuumba sote kutokana na nafsi moja, naye ni Adamu. Twende.
Ile inasema mali amani mshukie, na akaiumba kutokana na nafsi hiyo ya pili,
Ndio. Akaiumba. Akaumba kutokana na nafsi hiyo, yani Adam ya pili yake.
kutokana na nafsi hiyo ya pili yake, nayo ni Hawa.
Mpe huyo. Hapo imetaja nani?
Hapo imetaja Hawa.
Kumbe iko hakuna.
Haya, tuseme kwa Kiarabu tupate neno Hawa.
Angalia huyo.
Mwalimu, nauliza swali rahisi.
Mpe huyo, mpe, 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 mpe.
Mbona umekataa kusoma hizi zingine ukakimbilia hii?
Mpe, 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 mpe.
Nisome tu hapo neno Hawa.
Mpe, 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 mpe. Yeye alikuwa anataka jina, sasa amepata, ati anataka tusome kwa lugha gani? Hatujakuja ubishi. Sio hatujakuja ubishi. Wewe ulijua hakuna. Mwalimu, rudia tena wasikie. Wewe uende ufute. Rudia tena.
Enyi watu, muogopeni Allah mtukufu, mjilazimishe na amri zake na mjiepushe na makatazo yake, kwani yeye ndiye aliyewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja,
Enyi watu. Twende. Twende. Kwanza ametuumba kutokana na nafsi moja, naye ni Adamu.
nayo ni Adamu, amani mshikie, na akaiumba kutokana na nafsi hiyo
Twende. Na akaumba kutokana na nafsi hiyo
pili yake nayo ni Hawa.
Kuisha, alikuwa anataka hawa tushapata. Sasa anataka kusoma kwa Kiarabu. Mimi sijui. Chukua hiyo Qurani soma mwenyewe kwa Kiarabu.
Kwa hiyo tuseme hizi Qur'an
Nasema hivi, sio tuseme Qurani iko. Mwalimu, mpatie Qurani yote hapo isome kwa Kiarabu. Msongeshe hapo.
Acha tusome Qur'an, sawa? Nasoma hiyo aya, si usimetoa aya.
Anakwambia hivi. Ndio hiyo, soma kwa Kiarabu.
Nasoma aya ndio imeandikwa hapa.
Isome kwa Kiarabu.
Nimeuliza hivyo sababu nilikuwa nakimbia.
Soma kwa Kiarabu.
Hii aya inasema hivi.
Nasema hivi, sio aya. Subiri, hiyo ni translation. Tunataka usome kwa Kiarabu.
Mimi naisoma aya ilivyo.
Mpatie hiyo mic.
Enyi watu, mcheni Mola wenu.
Ngoja, subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri, subiri. Mwalimu, chukua mic. Alisema asomee kwa Kiarabu akusema. Si amesema?
Naam, naam, naam.
Nimemsongeshea Qurani yote, soma kwa Kiarabu. Sasa anabadilisha. Hatuko ku waste time. Patia Ali. Oh, usipotezee muda. Ulitaka haya tumekupa. Ukalalamika Kiarabu. Tumekusongeshea Qurani zote, soma Kiarabu. Unabadilika ya nini? Ali, habari gani?
Sana.
Karibu sana.
Asante, nipatie dakika 10 nichape.
Sasa hii dakika 10 sasa hii Ramadhani muda naye. Msingekuja mapema Ali, hata ungeniarifu.
Haya.
Ungeniarifu ningekupa. So unajua mimi huwa sikunyimi. Lakini sasa unaona muda naye kidogo sasa hii. Na Ramadhani tunafunga mapema.
Sawa.
Kwa nini usije kesho nikupe dakika 50?
Sawa.
Kesho utakuja?
Wacha niulize swali, sawa?
Uliza.
Qurani 283.
Haya.
Nina swali kuhusu hii somo yenu, nisikie kweli ni ya Mungu aliye hai ama ni ingine.
Hii saumu si yetu, ni ya Mungu. 283.
283 nasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufungwa saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Ndio. Ehe. Ehe. Haya, mpe.
La bana Ali, acha kusimama sawa. Mwalimu, nipatie nyororo nifunge mguu.
Na hata sio mguu.
Hii ni yangu hii.
Mguu atasimama, inafaa mfunga mkono na shingo kwa kiti, kwa mguu ya meza.
Jamaa nisaidie ruhusa mzee. Wewe Ali kaa. Hapana, siwezi kukimbiza. Siwezi kukimbiza.
Asante sana mwalimu. Hii ummati saa hii wanafunga Ramadhani karibu mwezi.
Hakuna mtu anafunga Ramadhani hapa.
Wanafunga somo.
Kabisa.
Asante. Sasa hii somo namwambia ufunge kama waliokuwa wako mbele yenu, umelazimishwa kama wale waliokuwa mbele zenu wamelazimishwa.
Ndio. Ndio.
Sasa kina nani wamelazimisha na kina nani walifunga siku 30?
Ndio. Wale walilazimishwa na mpango yao, na waliolazimishwa na wale walikuwa wameamini.
Mimi nimeuliza Qur'an swali, wewe ndio umeweka hapa.
Ndio hiyo Qurani inasema.
Ni kina nani hawa wamelazimisha?
Nimeweka pale waliamini Mungu. Kwani Mungu atalazimisha makafiri na ajue muamini? Si waliomwamini Mungu ndio amewalazimisha wafunge. Siku zote Mungu analazimisha wanaomwamini wafanye kitendo kizuri. Kwa hiyo waliolazimishwa pale ni walioamini.
Kwa hivyo wewe umelazimishwa.
Haya kabisa, kama wale walioamini kama mimi.
Ni kina nani wale walikuwa wameamini?
Hao waliokuwa wameamini kitambo.
Mwalimu unagopa.
Sio kuogopa, misha kujibu ile.
Si unajua tu Pastor Ali iko hapa, hii watu watajua ukweli ya Mungu.
Pastor Ali ameuliza ni nani, nasema ni wale waliokuwa wameamini. Kwani zamani kabla ya Muhammad kuja na Qur'ani hakuna watu walikuwa wameamini?
Kina nani? Basi nauliza hiyo.
Mpe huyo tujue nini. Mwalimu chukua hiyo.
Nani aliamini?
Mpe huyo.
Alilazimishwa.
Huyo
Alilazimishwa.
262 Qur'ani.
Nyang'anya mic. Haki ya Mungu nitakunyang'anya mic. Mbili ngapi?
262.
262 Qur'an nasema,
Iko walioamini. Sasa unataka niseme ni nani wameamini?
na katika waliomwamini mtume wa zamani huko,
Subiri, katika waliofanyaje?
waliomwamini mitume ya zamani huko, katika walioamini mitume wa zamani huko.
Nani? Wa nani? Hebu rudia tena. Mpe huyo. Hao ni wale waliamini mitume wa zamani huko, wale waliamini Musa, wakaamini Yesu, wakaamini Daudi, wakaamini Ibrahim. Hao walazimishwa kufunga.
Imeandikwa wapi wamelazimishwa kufunga?
Mpe huyo nikuoneshe pia maandiko 283. Unaisoma alafu naniuliza. Angalia huyu. Haya mwenyewe anasoma tena ananiuliza imeandikwa wapi.
283 baada a'udhu billahi minash shaitani ni summun bukmun umyun.
Hii swali yako hujaiweka vizuri. Umekuja tu kurukia swali.
Inasema hivi
Sasa unatafuta pale ya kushika swali lako bado hujakaa vizuri.
Wewe fanya hivi, uliza swali lingine 283.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mumelazimishwa kufungwa saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Hayuko. Twende. Enyi mlioamini, wale ili mpe, imeandikwa hapo.
Jameni, swali yangu iko wazi. Hata ama tafuta mahali mwingine akusaidie.
Na jibu yangu iko wazi. Ama wewe ukae chini kama una swali lingine.
Mwalimu, niko hapa tu pole pole.
Jibu wewe, swali yako iko wazi.
Nataka hii watu wajue kweli hii somo wanafunga ni ya kweli kama wale wa mbele.
Asante, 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 asante. Ndio.
Wapi hawa waliolazimisha? Hata Waislamu umelazimisha ufunge kama wale.
Walioamini, nishamaliza, waliamini mitume wa zamani. Kwa sababu angalia, kufunga inaletwa na mafundisho ya mitume, na hao walioamini mitume hao walifunga. Kwani unataka jibu gani?
Na kitabu iliyotangulia iko hapa, Biblia umeweka wapi waliolazimisha hapa?
Wewe unataka niseme ni Wakristo, Wakristo hawajaamini? Usinisetie jibu. Usinisetie jibu unavyotaka, nikujibu unavyotaka.
Asante.
Mimi nakujibu maswali ulivyouliza.
Hujanijibu hata kidogo, hujanijibu, umetoroka.
Kabisa.
Asante. Kwa hivyo
Leta swali lingine.
wacha sasa niulize tena hapa swali. Hapa tuko somo. Hebu nifungulie 287.
Haya.
8 187 2 187.
Inasema hivi mwalimu,
Mimi najua swali lako ilikuwa hapo, si 283. Wewe swali lako liko hapo. Kwani mara ya kwanza kuuliza? Twende.
mumehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu.
Twende.
Wako ni kama nguo, wao ni kama nguo kwenu zilizogandia mwilini, na nyinyi ni kama nguo kwao.
Ehe. Twende. Ehe.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu.
Twende.
Kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni.
Twende. Haya, mpe. Ehe.
Yaani Mwenyezi Mungu anakumwambia miezi ya somo,
Ya. Mwezi ya nini? Kuna mwezi ya saumu.
miezi ya Ramadhan, wakati unafunga uingilie mke yako.
Aha. Si wakati unafunga. Usilete tafsiri yako. Ndio sababu nakwambia lugha inakupiga chenga. Wewe ulipokuja hapo ukisema kufunga Ramadhani nilikukataza sababu ulijua lugha ndio inakupiga chenga.
Wacha asome.
Asome tu arudie, nitakufundisha pale na kupiga chenga.
Ali, usidandie Kiswahili.
Wewe lazima ujue Ramadhani ni nini na saumu ni nini. Twende.
Zahara kubwa. Mumehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu.
Ehe. Kufanyaje? Twende.
Niendelee. Wao ni kama nguo kwenu na nyinyi ni nguo kama nguo kwao.
Na ninyi? Haya, mpe hoja.
Atamaliza.
Hayo maliza tu.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu.
Nini? Ehe.
Kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni.
Kwa hivyo ehe. Haya, mpe. Aha.
Swali ya kwanza ni hii.
Ndio.
Hii Mwenyezi Mungu Allah kwa Qurani amewaruhusu usiku wa somo.
Ndio. Hakuna usiku wa saumu na wewe naye. Wewe namna gani?
Ni mchana basi unakataa Qurani.
Angalia huyu. Usiku wa Ramadhani kabisa.
Asante. Siku ya Ramadhan. Ramadhan iko siku ngapi?
Iko siku 30.
Asante. Sasa usiku uende kwa mke yako.
Kwa hiyo si ndio, si umefungua?
Sikiliza hapo mambo ya kufungua, sijakuuliza unafungua.
Kabisa. Kwani usiku, subiri.
Alafu anasema sikiliza, alafu ukiingilia, alafu Allah atakusamea.
Kwani tunafunga? Si atakusamehe. Sio hivyo. Wewe usijaribu kupotosha.
Hiyo kitu ndani iko msamaha.
Subiri, ngoja, ngoja. Kwani si ni mke wako halali? Wewe ukiingilia mke wako ni dhambi? Angalia huyu.
Waislamu waki kama umefunga akili mahali naku
Ngoja. Wewe ukiingilia mkeo ni dhambi? Subiri. Ramadhani ni mwezi.
Naam.
Ushasikia?
Naam.
Saumu ni kipindi cha kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndio.
Hiyo ndio kipindi inaitwa saumu, bi maana kujizuia na kila kitu ya halali na haramu. Baada ya hapo unafungua. Ukishafungua basi uko free mpaka afike asubuhi. Kwa hiyo hapo unaweza kula, na vile vile kama uko na mkeo wa halali hakuna shida kumuingilia, maanake haujafunga. Saa hiyo haujafunga.
Hebu rudia haya nikuweke mzuri. Huwezi kudanganya hii watu wataenda kusoma.
Si ni wakati gani? Usiku au mchana?
Sikiliza swali yangu.
Nakuuliza kabla nisikilize swali. Mungu anasema mmeruhusiwa usiku ama mchana?
Miezi ya Ramadhani yote usiku
Sijasema mwezi. Sikia swali, wakati gani?
wa Ramadhani
Usiku au mchana?
usiku,
Waislamu wanafunga mchana ama usiku?
na kuonesha tulia,
Jibu swali. Waislamu wanafunga mchana ama usiku?
unafunga mchana.
Ehe. Kwa hiyo mchana wakati tunafunga hatuna ruhusa, lakini tukishafungua usiku wakati hatufungi tuko na ruhusa.
Asante.
Kuna ubaya gani?
Ndio swali hapo tena, hata ukitoroka huko hakuna tundu ya kutorokea.
Kwani swali ya nini? Kwani una shida gani? Wewe ulikuwa unatakaje?
Mwalimu tulia.
Ngoja, wewe ulikuwa unatakaje?
Alafu wewe ukiingilia mke yako, hebu sikiliza so Qurani, umefunga
Ni dhambi? Si umefunga, usidanganye watu. Usiku watu hawafungi. Ikifika jioni watu wanafungua. Hiyo kipindi sio saumu, hiyo ni kipindi ambayo mtu amefungua, yuko free, anakula. Hiyo ndio time unaruhusiwa kuingilia mke wako wa halali, maanake unakula. Lakini mchana ukifunga, hiyo ndio inaitwa saumu. Hiyo kipindi hauna ruhusa kuingilia mkeo.
alafu ukiingilia mke yako Allah anakusamehe.
Kwa hiyo usichanganye watu. Wapi alafu ukiingilia na kusamehe?
Hebu soma hapo.
Wewe Kiswahili na kupiga chenga, rudia.
Wewe sikiliza, wacha kuwepa hiyo, kwani msamaha iko kwa kitu ya mwanamke.
Wewe rudia, ushaisha. Ushaisha. Mwalimu unaendelea. Oh, subiri. Wewe usije changanya watu. Kipindi ya saumu ndio hiyo umekatazwa tu, mambo yako ya halali na haramu, na ni mchana kuanzia saa 12 ya asubuhi mpaka jioni. Ukishafungua uko free. Hiyo si time umefunga ukaita saumu, hiyo ni Ramadhani. Ndiyo maana nakwambia kuna Ramadhani na kuna saumu. Hii Ramadhani ni mwezi, ndani ya mwezi hiyo kuna ibada inaitwa saumu ambayo ina masaa 12. Hii kipindi kingine sio saumu, uelewe hivyo. Haya mwalimu, soma. Usije ukachanganya watu, ukataze watu kitu Mungu amehalalisha. Wewe nani unakuja kukataza? Mwalimu, twende.
Mumehalalishiwa usiku wa saumu kuingiana na wake zenu.
Ndio. Unaona usiku wa saumu kufanyaje?
Mumehalalishiwa kuingiana na wake zenu.
Ni usiku, kipindi ambayo watu wamefungua, hakuna mtu anafunga. Twende.
Inaendelea nasema, wao ni kama nguo kwenu na nyinyi ni kama nguo kwao.
Ndio. Na nyinyi twende.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba
Mwenyezi Mungu anajua kwamba taratibu mlikuwa zamani, sio sasa.
mlikuwa
Mlikuwa zamani wakifanyaje? Wakihini.
mkiizihini nafsi zenu
Usubiri. Wao masahaba walikuwa wanafikiri ati mtu akifunga hafai kama ni usiku amefungua kuingilia mke wake, na wengi walikuwa wanajizuia bure. Ndio Mungu akasema kwamba anajua nyinyi zamani mlikuwa mnahini nafsi zenyu zamani.
kabisa.
Twende.
Kwa hivyo amekukubalieni toba yenu
Kwa hivyo unaona sasa amekukubalieni, bimaana kwamba ile mliokuwa mnahini nafsi kwamba hamtaki kuingilia wake zenu, hiyo Mungu anasema amekukubalieni toba yenu, twende,
na amekusameheni.
na amekusameheni, twende.
Basi changanyikeni nao
Basi changanyikeni nao
na takeni aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu.
nini? Basi Mungu ashatupatia ruhusa. Ali, we kama unaona ni dhambi, jameni, usitumie muda wetu bure, ama sivyo? Si ni kweli? Mimi nimeexplain wazi. Mchana ndiyo saumu, saa 12 mpaka kufikia asubuhi yake sio saumu. Ushaona hapo kuna ruhusa. Wewe ukiona ni dhambi, tutolee aya kwamba ukiingiliana na mkeo usiku wa Ramadhani ni dhambi, ama sivyo? Leo usitusumbue akili bure, mpe mic. Mungu ashatupa ruhusa.
Hata hapa umeweka ya zamani wewe mwenyewe na kinywa chako.
Kwani nini maana mlikuwa?
Qur'an asemi unapoteza hii watu.
Ali utanifundisha.
Jambo Qur'an asemi unafundisha uongo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ali. Hautanifundisha Kiswahili. Mimi ndio nitakufundisha Kiswahili.
Soma Qur'an inasema nini?
Subiri, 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 subiri.
Kwa nini umeweka watu la zamani? Allah anasema ukilala na mke yako watakusamehe.
Mwalimu, chukua hiyo mic. Ngoja, ngoja, ngoja. Sio mimi nimeweka, mlikuwa ni zamani ama sasa?
Haya, nisomee juu yenu.
Mli ni zamani ama sasa? Si ni zamani.
Wacha kuharibu Qur'ani yako.
Wao uliza swali.
Hii watu wanajua, wataenda kusoma.
Uliza swali lingine.
Kwani kulala na mwanamke yako utapata msamaha kabisa.
Kabisa. Si ni wako.
Hiyo ndio Islamu.
Kabisa.
Asante, wacha sikilizeni, hiyo ndio Islamu, that is Islam.
Kabisa. Na subiri.
Lakini wacha tusome Biblia.
Na ukilala na ngoja, na Ukristo ukilala na mkeo unapata dhambi, hakuna msamaha.
Wacha nikusomee maandiko.
Wacha nisomee, usisirike kidogo.
Wewe uliza swali lingine.
Tulia, umetulia, usisirike, taratibu.
Hakuna mtu amekasirika.
Haya, ninashangaa somu usiku unaendelea Allah akusamee.
Leta swali lingine. Awe shangaa kabisa, wewe shangaa.
Ukifanya hiyo kitu ndio anakusamea, na wale hawana mke watapata msamaha, na wale hawana mke.
Ngoja, subiri, subiri. Pepe huyo mic.
Haya, nisomee Ibrahimu.
Pepe huyo mic. Ngoja, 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 ngoja. Hatutaki kuongea mambo za kichwa hapa.
Mwalimu shida yake ni
Ushaona? Usiseme ukiingilia na mkeo ndio unasamehewa. Hakuna andiko kama hiyo. Hakuna. Wewe fanya hivi Ali, kwa ufupi, nenda shule, soma Kiswahili. Ukishajua Kiswahili kuja ulize maswali. Hatutafanya kazi ya kufundisha Kiswahili ama sivyo? Mimi siwezi kufundisha Kiswahili hapa.
naam,
Ati uje hujui Kiswahili uanze ongea mambo yako ile Kiswahili ya kule kwa Kiamaiko. Wajua ukienda Kiamaiko unaambiwa tu pahali mbuzi anachinja watu. Sijui tuko pamoja. Mai Kiswahili sahihi unasema watu wanachinja nini? Mbuzi. Lakini hao ukienda kule unasema mbuzi anachinja watu. Sasa ndio nataka kuletea kwa madhara. Ile aya iko wazi. Zamani watu walikuwa na hini nafsi zao, Mungu amewasamehe. Kwisha, ni kitu kiko wazi. Sasa tusishindane. Na ukitaka kushindana afadhali pia mtu mwingine mic, usinipotezee muda. Tafadhali nimefunga. Usinikule kichwa bure. Patia riziki. Usinisumbue bana. Kama Kiswahili na kupiga chenga, Haya riziki.
Naam mwalimu.
Swali la pili. Wacha kwanza Ali kwanza atulie.
Swali la pili, ili niweze kuelewa Uislamu vizuri, Waislamu wanaposwali wanaswali wakiangalia upande wa Maka. Sijui kama ni ukweli ama si kweli. Je, ni ukweli?
Ni kweli.
Sasa swali langu ni wapi Qur'an imesema Waislamu waangalie Maka wanaposwali?
Mpe huyo. 246.
swali rahisi kama chips. 240 46 inasema baada audhu billahi minash shaitani 146.
Na 6.
Wale tuliowapa kitabu mwalimu
Wale tuliwapa kitabu nenda 49.
49 inasema, na popote wenzako
Ndio. Na popote uendapo twende.
ugeuza sura wako,
Ugeuze sura yako ama uso wako.
geuza yani sura yako kwenye msikiti mtakatifu wakati wa sala.
Mpe huyo. Qur'ani imetuambia wazi, popote katika dunia ukienda, geuza sura yako ama uso wako upande wa msikiti mtakatifu wakati wa sala. Kwa hiyo hiyo ndio aya ambayo kwamba inatuamrisha tuelekeze uso wetu kule.
Sijaona imeandika jina msikiti mahali upo.
Ndio wewe huwezi jua.
Ndio hii sasa Masjidil Haram,
Twende. Ndio jina yake. Hata kwa Kiarabu iko.
ndio hii Masjid Haram.
Hata kwa Kiarabu iko. Wacha Kiswahili, Kiarabu yenyewe iko.
Mwalimu yani ako na maandiko
Sasa wewe unajua tatizo yako. Mwalimu subiri. Huyu tatizo yake anavyoelewa kule, anataka Qur'ani iandike maneno ambayo iko kwa dictionary ya kichwa yake.
mwalimu, hiyo swali hata si hapo, ametoa kwa Anti-Christian site hizo
Haiwezi enda hivyo. Haya mpe, una swali lingine?
mara kwanza.
Swali lingine uko nayo? Riziki?
Nilikuwa unajua hujajibu swali kaeleweka.
Basi sikiliza, hebu mwalimu, ngoja, mwalimu.
Ngoja pole pole mwalimu tu. Ili ieleweke.
Subiri, subiri, subiri.
Mwalimu, msikiti ambao unaenda kwa wapo si mtakatifu?
Subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri. Mwalimu, hebu chukua Nasr Khamis 249. Wewe si lazima itamke terms unayotaka. 249. Akibisha basi hatuna shida na yeye. Hatuwezi sumbuana na yeye. Wakati Muhammad kipindi yake watu wanabisha akiwa hai. Sasa wewe ukiwa Isili tutasumbukana. Alafu Waislamu hebu tuone kwa ishara ya mkono. Tusipoteze muda na hawa bure hapa. Mtu anabisha kitu kiko wazi. Haya, barakallahu fikum. Haya, Wakristo waliohudhuria. Wakristo. Huyu sio Mkristo wewe. Hebu njoo nikusalimie. Njoo tu. Rafiki yangu. Njoo, njoo, njoo. Habari gani? Unaitwa nani?
Naitwa Memo
Kanisa yako?
Lutheran.
Kuwa Mkristo ukweli ama uongo?
Ni kweli.
Acha tuone. Mleteni Mkristo ukweli kiti hapa. Asisimame huko. Naomba kiti kimoja tafadhalini. Huyu Mkristo ukweli ni wa Lutheran. Alika, mimi nakupea mic saa hii.
Mwalimu Ali baka ajue Kiswahili asidai.
Ali, na tutakuletea dictionary.
Yaani
Haya, rafiki yangu njoo. Wewe. Njoo, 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 njoo. Kuja tu usiogope. Ingia.
Njoo. Wewe kuja na kupea mic. Pea Ali hiyo mic. Haya, nenda keti pale, chukua mic. Nenda keti pale. Haya. Haya. Hebu soma 2:49 alafu patia Ali hiyo mic.
Inasema hivi mwalimu, na popote unapoenda ewe nabii, ukiwa msafiri na ukataka kusali, elekeza uso wako upande wa msikiti wa Haram, uelekee kwako huko ndiyo haki iliyodhibiti kutoka kwa Mola wako, na Allah mtukufu hakuwa ni mwenye kughafilika juu ya yale mnayoyatenda, na atawalipa kwa hayo.
Ndio. Popote unapoenda. Twende. Twende. Ndio. Ndio. Twende. Aya. Aya, mpe. Hiyo ndio aya iko. Mungu anasema popote huku unaenda, elekeza uso wako kule. Kwisha.
Ni sawa, nimeshukuru umenipatia aya.
Haya.
Lakini aya imefungua zaidi hiyo ni imeieleza vizuri kwa wazi sana.
Ehe. Asante.
Na vile umeona inasema popote uendapo ewe nabii, sio mimi, sio wewe, sio huyu, sio Ibn Abbas.
Ehe. Asante. Usio wewe. Kwa hiyo asante, asante, asante.
Sasa swali, wewe unaangalia huko kwa ruhusa ya nani?
Asante, asante. Subiri. Asante, asante. Mpe, mpe, mpe. Kwa hiyo maneno yote nabii alikuwa anaambiwa, si Waislamu walikuwa wanaambiwa, ni Muhammad peke yake ndio analeta hiyo. Patia ule. Yesu mwenyewe Mungu anamwambia direct, wewe unafuata. Pe ule, tusibishane kitu ambayo ina maana.
Ali,
Pe Ali. Ali. Aha. Swali.
Hapa hapa umetoa hii sura, umetoa.
Wapi hapo? Wewe swali lako si ya mwingine.
Oh.
Wewe ulikuwa unaenda, sasa swali lako.
Hiyo ndio swali yangu.
Gani? Hiyo ya ule.
Hii
Wewe unataka kuuliza nini?
kitu nataka kuuliza ni hii. Unaabudu Mungu pekee?
Kwani una shaka?
Nina shaka shaka kabisa.
Basi hiyo ndio inaitwa shakahola basi.
Ya shakaola ni ile. Sio mimi na wewe.
Ukiwa na shaka utaenda tu shakahola.
Okay, mwalimu, mali unahalalishwa uangalie. Nabii alimwambia angalie ni nini iko ndani.
Haya, mpe huyo mwalimu. Nini iko ndani?
Umetumwambia tuabudu Mungu pekee, si ndio?
Kabisa.
Allah pekee, tusimshirikishe.
Kabisa.
Ni nini iko kwa Alkaba mahali unaangalia nini iko ndani?
Hakuna kitu ndani.
Hakuna kitu ndani. Hajarul Aswad iko black stone.
Hakuna kitu kama hiyo.
Waislamu Google, Google sahi.
Sisi wanga hatuna ba.
Wacha pastari. Waislamu Google. Alkaba anasema hakuna kitu ndani.
Hakuna.
Aha. Kama wame Google wamepata black stone Hajarul Aswad kwa Alkaba, na unabusu na unaangalia kila sala huko, kweli unaomba tu Mungu mmoja ama umeshirikisha?
Haya, mpatie ule. Wewe ni Pastor Magoogle, pe huyo.
Hii ndio Islamu. You are lost people.
Haya, ngoja ngoja. Usiseme na Ali, Ali.
Umepotea kupotea. Anasema hakuna kitu.
Ngoja, subiri, subiri. Hakuna mwalimu.
Hii ndio ibada unafanya.
Asante mwalimu. Hiyo sura anzia 2:46. Mwingine anasema wao ni nabii aliambiwa. Kwani wakati Mungu anaambia nabii kul huwallahu ahad. Nabii sema yeye ni Mungu mmoja. Ni Muhammad alikuwa anaambiwa ama ni kila mtu?
hiyo ni fikra zake mwalimu, achana nayo.
Huyu achana. Yesu mwenyewe Mungu anamwambia kwamba nimekuchagua. Unaona? Haya, anaambia kwamba sijakupeleka isipokuwa kwa nani? Kwa Waisraeli. Hiyo maneno alikuwa anaambia Yesu peke yake. Akiambia Musa, anaambia Musa 5:7, Musa usiwe na miungu mingine ila mimi. Anamwambia Musa. Kwa hiyo maneno ni Musa tu, watu wengine wana miungu wengine. Sije na mambo kama hayo, kwa Biblia imejaa. Mwalimu 2:46.
Wale waliopewa kitabu
Waliopewa kitabu. Sasa ukitaka kujua ahlul kitabu wa ukweli ndio hawa. Huyu Ali na mwenzake yule ni wafeki.
sio ahlul
Hawa si ahlul kitabu. Na nilikuwa na wangoja, hawa sio ahlul kitabu.
hao ni
Waliopewa kitabu, twende.
wale tuliowapa kitabu wanajua kitendo hiki cha kuelekea Al-Kaaba kuwa ni haki.
Unaona eh? Kitendo cha kuelekea Al-Kaaba, huyu anasema haijatajwa, haya ndio imetajwa. Kitendo cha kuelekea Al-Kaaba wanajua kuwa ni haki, waliopewa kitabu. Si hao hawa kupewa kitabu, hao ni makufari hawa. Ndio wale Allah anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitab, ndio hawa waliokufuru miongoni mwa ahli alkitab. Lakini wale walioamini miongoni mwa ahli alkitab wanajua kuelekea Maka kama ni kitendo cha haki. Twende mwalimu.
Inaendelea nasema mwalimu, kama wanavyowajua watoto wao,
Ndio kama wanavyojua watoto wao, twende.
na baadhi katika wao wanaificha kila haki na hali wanaijua.
Unaona kama hao wanaficha, wanajua kama huyu ni pastor, hata huyu hajui kama kitendo kama hiyo ni haki.
Alafu mwalimu,
Huyu si ni kuficha.
Twende mwalimu.
Inaendelea nasema huku kuelekea Alkaaba
Sasa iko wazi nafafanua. Huku kuelekea Alkaaba
ndio haki iliyotoka kwa Mola wako,
ni haki imetoka kwa Mungu, sio kwetu, imetoka kwa Mungu. Twende basi.
basi usiwe miongoni mwa wafanyao shaka.
Kama huyu alisema ako na nini? Shaka. Qur'an inasema tusiwe miongoni mwa nini? Kama kina Ali. Kwa hiyo inajua kuna watu kama kina Ali wanafanya shaka. 12:5 Torati.
12 kitabu cha 5 Torati nasema mwalimu, kitabu kisichokuwa na audhu billahi
Ndio. 12:5 Torati.
inasema hivi mwalimu, lakini
Hey, wao unatuambia tu Google. Hapa tujakuja ku Google. Tukigoogle natuambia Ukristo ni dini. Na ukweli ukitafuta kwa maandiko Ukristo sio dini. Kwa hiyo mambo ya kugoogle enda naye nyumbani, sio watu Google, tunafuata maandiko. Ama sivyo?
ndio mwalimu
Si ukigoogle naambia Ukristo ni dini, lakini sio nini? Si dini. 12:5 Torati.
inasema hivi mwalimu, lakini mahali atapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apeleke jina lake, apaweke jina lake,
Naam. Mahali nini? Afanyaje? Afanyaje? Apaweke jina yake. Mungu anamwambia Musa, pahali atakapochagua Bwana Mungu wako apaweke jina lake. Twende,
maana ni makao yake.
maana ni makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nao enda huko.
Unaona, sio sisi. Hii si Qurani, hiyo ni Biblia. Inasema akichagua mahali mwelekeze uso wenyu hapo, nanyi muende huko. Jamani, Qurani au Biblia? Sasa wewe ukipinga ni Muislamu, unapinga Biblia. Kwa hiyo hii ni zako. Sisi Waislamu tunaelekea kule kwa sababu ni maamrisho ya Mungu. Sio tunaelekea kuna black stone. Hiyo black stone yako, sio yetu. Mwalimu, 8:26 Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 8:26. Suleiman mwenyewe ameijenga ile hekalu. Waisraeli walikuwa wanaelekea huko. Nyinyi hamwelekeangi mahali. Wakati Waisraeli wanaelekea kule Jerusalem, nyinyi mnaelekea sewage. Inna lillahi. 8:26 Wafalme wa Kwanza.
8:26 inasema sasa, Mungu wa Israeli, nakusihi ulithibitishe neno lako uliwaambia mtumishi wako Daudi baba yangu.
Ndio. Sasa Mungu wa Israeli nini? Twende. Nini hiyo? Aje.
Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi?
Je, Mungu juu ya nini? Unaona, Mungu atakaa juu ya nchi. Twende.
Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga.
Tazama, mbingu hazikutoshi. Hazifanyaje? Hata Suleiman amejenga nyumba na hakusema Mungu anakaa ndani. Anajua Mungu hatoshei pale.
Unaelewa?
Na sisi Waislamu tunajua Ibrahim amejenga ile nyumba.
Hiyo ilikuwa kwa chukulia direct.
Tunajua Mungu hatoshi ndani, tunajua.
Najua mara alikuwa anaenda. Na mtakangi hiyo topic. Najua mara alikuwa anaenda.
Twende.
Walakini
Walakini
Ndio hapo tukienda hivyo
uyaelekee maombi
ya nani?
ataumia.
ya mtumwa wako na dua yake.
Ambaye
Lakini hii verse mmeisoma vibaya.
Mungu wangu, uisikilize sauti na maombi ya
ukiwa wapi?
Hii ndio correct translation.
mtumwa wako ambayo mbele zako leo.
Unaona pale kapa.
Umeona? Kwa hiyo anasema yule atakayeomba akielekea nyumba hii, sikia dua yake na maombi yake ukiwa mbinguni.
Vile umeisoma pale na vile umeisoma pale.
Na sisi Waislamu tukiomba dua na sala
Na hii ndio the most accurate.
Huyo anaweka shida.
tukielekea kule, tunaamini Mungu anasikia akiwa
Anaweka mambo yake.
Si mambo yake kutoka
mbinguni, hakai pale ndani. Mpe mic.
mfano.
Ama tumalizie mwalimu.
Maliza.
Ukisoma hii utaelewa aje anamaanisha
Macho yako yafumbuke na uelekee nyumba hii
Uielekee nyumba hii usiku,
usiku na mchana.
No, sisi tuko na source ngapi?
basi ndiyo kazi yake. Yaani ile Alkaba Mungu ameelekeza uso wake pale usiku na mchana, na ndiyo maana tukiomba na Mungu anatusikia.
That's unaona. All I wanted.
Mwalimu, umeongea, hata mimi niongee kidogo kwa taratibu tu. Nimekuuliza kwa hii nyumba ya Alkaba iko nini, ukasema
Hakuna
kama iko Black Stone utafanyaje?
Black Stone. Fanya hivi, leta andiko kwamba ndani ya Alkaba kuna black stone.
Oh. Iko na Buhari hapa,
Wewe leta Buhari hata Muslim yote, Al-Buhari Muslim yote leta.
Al-Buhari iko hapa. Asante. Waislamu, unajua kwa Alkaba iko Black Stone?
Hatujui, leta andiko.
Sitakuuliza, nauliza
Nasema hivi, tunaongea na wewe, ongea na Waislamu.
Asante.
Mimi naongea na wewe. Wewe unadanganya Wakristo kule, mimi nawaambia unawadanganya.
Mtihani tuko hivi.
Sikiliza, wewe unasema kuna black stone ndani, leta andiko.
Kwa Alkaba everybody Google
Wewe nyang'anya mic.
Mwalimu, chukua hiyo, chukua, ngoja mpe mic nikuoneshe.
Al-Buhari iko hapa 226 Al-Buhari.
Ampe huyo nikuoneshe, ngoja ngoja. Ngoja, uongo kabisa.
Unakataza, unadanganya hiyo umma
Tena
Hii.
Timotheo wa kwanza 6:20.
Wacha Timotheo, wacha kudanganya hii umati.
Timotheo wa kwanza 6.
Wataenda kuona Black Stone wanashirikisha na Allah.
Asante. Ndio unavyojua kabisa.
Ndio nimekataa Islam, nimekuwa Kristo basi.
Peana mwalimu, chukua mic.
Wewe endelea kubusu, siku ya Kiyama Hajarul Aswad atakushuhudia.
Andiko mwalimu, Timotheo wa kwanza 6:20.
Timotheo,
Mimi nimekuomba andiko Blackstone iko ndani ya Alkaba, utoi. Unakaa ukipiga kelele, unapigia nani? Timotheo wa kwanza 6:20.
Inasema
Ni unalalamika, unalalamikia nani? Hakuna Blackstone ndani ya Alkaba, iko ndani. Wangapi wanasema iko ndani? Hakuna ndani, elimu ndogo.
Haipo ndani ndani ndani.
Timotheo wa kwanza 6:20.
kuja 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 usikize hapa.
Twende mwalimu.
Inasema
Nini?
Timotheo, ilinde hii amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Timotheo, ilinde hiyo amana yasiyo. Nimemwomba andiko, ametoa? Hajatoa. Tunaambiwa tujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Twende.
Ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu itwayo elimu kwa uongo.
Yasiyo na maana ya nini? Unaona, wacha kushindana na elimu. Mimi nimekwambia, unasema Blackstone, leta andiko kwa mara ya mwisho, toa andiko, hauna peana mic, ama sivyo
kitu ya ajabu ninashangaa
endelea kushangaa.
ukiwa unadanganya Waislamu, hakuna Hajarul Aswad kwa Alkaba.
Hakuna mtu hakuna. Subiri, subiri,
Iko hapa mlango wa kulia.
Ali, nisikilize, sijadanganya Waislamu.
Haya.
Nimekuomba nini? Nimekuomba nini? Nimekuomba nini?
Andiko.
Hiyo ndio nimefanya, hiyo ndio mimi nataka Waislamu waweke kando.
Asante.
Hii ni mimi na wewe, na narudia mara ya pili, mimi na wewe.
Na tulia
Leta, ngoja, leta andiko kwamba Blackstone iko ndani ya Alkaba.
iko hapa kulia ya mdomo ya Alkaba.
Sijakuuliza iko wapi andiko.
Ukienda unabusu nini?
Andiko nakwambia andiko.
Haji ukienda unabusu nini? Haya. Kuna Al-Buhari hapo. Kuna Al-Buhari hapo.
Haya, mwalimu chukua mic.
Wewe nyamaza. Mimi nataka, si unataka andiko?
Hapana mic. Haya, pea mic.
Haya, toa Al-Buhari.
Peana mic. Usiwaste time.
Toa Al-Buhari.
Usiwaste time bana.
Naona sasa Waislamu leo hii endeni nyumbani Google kama iko Black Stone huko, wacheni hiyo Mungu, aminini Yesu Kristo.
Haya. Google watu Google. Kwa hiyo wewe una andiko. Subiri.
Si wataona, hawanajua.
Subiri. Jamani, kuna nabii alileta.
Lete Buhari.
Ngoja, ngoja, acha. Mwalimu chukua mic. Jamani, mwalimu 615 Qur'ani. Yaani Qur'ani imekuja imekamilika. Ali anakosa hoja, anasema watu wa Google.
Daudi umeleta?
Yaani nyinyi mkikosa hoja unataka ku Google. Kitabu ya Mungu inakosekana. Kwa Qur'ani utoi, kwa Biblia utoi, unaambia watu waka Google, la Google nini? Ku Google uongo. Wewe unajua kama social media 90% ya maneno uongo. Watu wanatengeza pesa huko kwa uongo, wewe unakuja kutuambia ni kwa muadhara. Wewe tafuta pesa yako taratibu huko kia Michael.
Daudi yako ndio hiyo.
615 Qur'ani, wacha kukuja kuleta papara. Tu Google nini? Maandiko iko hapo. Kama una andiko sema sina, si waambie watu wa Google. 90% ya social media ni uongo. Google yenyewe uongo. Twende mwalimu, 615.
Inasema 615, na yatimie maneno ya Mola wako,
Ndio. Yametimia maneno ya nani?
yametimia maneno ya Mola wako kwa kweli na uadilifu, hakuna awezaye kuyabadilisha maneno yake, na yeye ndiye asikiaye na ajuaye.
Twende. Na nini? Twende. Twende. Kuisha. Kwa hiyo maneno ya Mungu yametimia. Hii ku Google yako hatuna haja. Waislamu takbir. Hatusomi vitabu za pembeni. Mwalimu 46:5 Qurani pale chini.
Hapana, ni Abasi na hii ni yangu.
46:5 pale chini.
Hii ni yangu. Na hii ni Abasi.
Hiyo Alfarsi. Nimempa Qurani Google. Sasa ameletewa msaada na mjinga kumliko. Ushaona mjinga analetea mwerevu kidogo msaada.
Hakuna hadithi inaita kweli na uaminifu.
Hakuna hadithi, hakuna hatujui hiyo kitabu inaitwa. Mwalimu pale chini 46:5.
46:5
Twende.
Inasema mara nyingi zimekuja
45:6 hapo chini.
40, samahani, 45:6.
Ndio.
Basi hatari kubwa kabisa kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Hatari kubwa na nini? Maneno ya Mungu na mtume wake.
Tulia tulia, unaongea sana.
Kwa nini?
Basi hatari kubwa kabisa kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake
Maneno ya Mungu na mtume wake
kwa maneno ya mtu mwingine.
kwa mkweli mwaminifu. Waislamu takbiru.
Hiyo yako. Haya. Patia huyu ameingia sahihi. Anajifanya analeta msaada.
Huyo anza na mwenye amesimama.
Haya, habari gani?
Niko salama Bwana Abbas.
Swali lako.
Nilikuwa naomba nisomewe Ukweli Mwaminifu.
Nasema swali lako.
Hiyo swali katika Ukweli Mwaminifu
Ukweli mwaminifu aliteremshiwa nabii yupi?
ni sawa. Kwanza isomwe alafu
Nakwambia hivi, ukweli mwaminifu ameteremshiwa nabii yupi?
cameraman, hebu songa kidogo.
Ngoja, mwalimu chukua hiyo mic. Chukua hiyo mic. 3:3 Qurani. Somee mkweli mwaminifu. Nabii yupi ateremshiwa kitabu inaitwa Mkweli Mwaminifu? 3:3 Qurani.
Inasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Ndio. Kwanza ameteremsha kitabu kwa haki.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Nini? Kwanza iliyokuwa kabla yake
na aliteremsha Taurati na Injili.
na nini? Haya, mpe. Hiyo ndio vitabu si tunajua. Mkweli mwaminifu ameteremshiwa nabii yupi?
Mwalimu, naomba isomwe. Subiri.
Aisomwe mpaka ngoja.
Mbona unakataa isomwe?
Na sababu ni hii, imeteremshiwa nani?
Hiki kitabu si mimi nimeandika, nimenunua katika maabara za Kiislamu.
Nakwambia hivi, angalia, na sio mimi nimeandika.
Sawa, wacha isomwe.
Angalia,
Kama maneno haya si kweli.
hauwezi tuletea hapa kila kitabu tusome.
Mwalimu sikiza.
Sikiliza swali langu, unasoma kwa kutuambia mkweli mwaminifu umeteremshiwa nabii yupi?
Subiri. Haya maneno yako hapa. Mimi
Nakwambia hivi, sikiliza swali langu, mkweli mwaminifu imeteremshiwa nabii yupi?
mwalimu, nadhani niko na haki ya kuuliza swali katika kitabu chochote.
Ngoja, hauna haki, huna haki. Peana mic, peana mic.
Niko na haki katika kuuliza.
Huna, peana mic.
Mbona zuia isomwe?
Hauna, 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 hauna.
Mbona unazuia isomwe?
Hauna, hauna.
Kwani nini kimefichwa hapo utaki watu wajue?
Nakwambia hivi, peana mic, peana mic. Peana mic. Oh, unatuletea mkweli mwaminifu. Kuna nabii ameteremsha kitabu inaitwa. Nyinyi muende kule unachagua kila kitabu unatuletea hapa. Wewe kaa na hiyo kitabu chako. Patia huyu wa mwisho, pea ule wa mwisho. Pea ule wa mwisho huyo. Huyo. Pea mwisho.
Naomba tunyamaze kidogo.
Ushatuletea Biblia haina nabii, sasa unakuja kuletea usipeleke. Haya, rafiki yangu habari gani? Unaitwa nani?
Menye.
Eh?
Menye.
Nani?
Menye, menye.
Menye.
Ya.
Mkristo Muislamu?
Kristo.
Kanisa gani? Lutheran.
Ya.
Mwisho ulienda kanisa lini? Ha?
Na swali gani hilo?
Ndio nataka kujua kwa sababu unasema Lutheran ni kama una confidence.
Jana.
Jana umeenda kanisa? Asante. Uko na swali kwa Waislamu?
Mimi nimekuja tu kuwasikiliza watumishi wakiwa wanaeleweshana.
Umekuja kusikiliza.
Watumishi ndio.
Hauna swali?
Sina swali.
Na mimi nikikuuliza,
Ukiniuliza tu bado.
wewe unasema kanisa gani? Wewe unasema uko kanisa gani?
Lutheran.
Wewe Daudi, angalia. Ukileta papara hapa unaweza amka ukaenda.
Mwalimu, kuna watu wanapiga kelele hapa nyuma.
Nakwambia tu ukileta papara usiharibie mkutano.
Mimi nimetulia, watu wanapiga kelele hapa.
Usiharibie mkutano.
Hebu zungumza nao hapa.
Peana mic.
Wananivuta huku nyuma bana.
Haya, rafiki yangu. Wewe unasema unaenda kanisa inaitwaje? Yesu alikuwa anaenda kanisa inaitwaje?
Ni Lutheran.
Eh?
Lutheran.
Yesu alikuwa anaenda Lutheran. Na wewe pia unaenda Lutheran. Lutheran ni kanisa imeanzia wapi?
Eh?
Lutheran imeanzia wapi?
Mimi sijui.
Lutheran imeanzia Uingereza. Yesu alikuwa wapi?
Alikuwa mbinguni.
Yesu alikuwa mbinguni.
Ya.
Lutheran ikianza. Eh? Hii inaweza kuwa pia kweli alikuwa mbinguni Lutheran ikianza. Akiwa hai alikuwa anaenda kanisa gani kabla ya kwenda mbinguni? Hujui?
Nikwambia mimi nimekuja kuwasikiliza watumishi wa Mungu.
Haya. Hebu Riziki, hebu badilishana na huyu kidogo, nataka aje hapo. Aje hapo karibu. Hebu songa hapo, nataka uone maandiko ikiwa karibu.
Kuwasikiliza watumishi wa Mungu wanavyoelimishana.
Haya. 4:14 Luka, twende. Haya, kwa heri.
Nimesema
Enda ufanye research, usigoogle kuja na andiko. Mungu ana andiko linalosema Black Stone iko ndani ya Alkaba. Kija nayo basi.
Enda chukua Bukhari, chukua Muslim. Ukileta hiyo tunakubaliana. Utuletee vitabu hatazieleweke eleweke hapa. Haya. 4:14 Luka.
Inasema Yesu akajibu, samahani, akaenda Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndio. Sawa.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Naye Twende.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Twende. Siku ya Sabato kama mpe huyo. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika jengo linaitwa nini? Ha? Yesu alikuwa anaingia katika jengo inaitwa nini?
Sabato.
Rafiki yangu, Yesu alikuwa anaingia katika jengo inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Na wewe unaenda kuabudu Mungu katika kanisa inaitwa nini?
Lutheran.
Na Yesu alikuwa naye katika jengo inaitwa nini? Sinagogi ni nini? Msikiti. Kwa hiyo Yesu anaenda msikiti, wewe unaenda Lutheran.
Yeah.
Muko sawa, muko mbalimbali?
Tuko sawa. Mimi navyoona tuko sawa. Imani yangu inanionyesha niko sawa.
Kwa hiyo imani yako, wakati Yesu anaingia msikitini kusali, wewe uingie kwa kanisa kwa benchi na kuimba, imani inakwambia uko sawa
Yeah.
kabisa.
Yeah.
Wewe uko sawa ama?
Imani yangu ndo niulize.
Hebu nikuulize, hii imesimama hapa inaitwa nini?
Ipi?
Hii ni gari aina gani?
Gari. Ila
Lori, sio? Si ni lori kanta?
hiyo ni pita.
Asante. Na nyuma yako ni nini? Basi. Mimi nikwambia imani yangu inaniambia hivi vitu mbili ni sawa, nitakuwa niko sawa kwa akili yangu.
Sasa ndo mahali nimelelewa, ndo yani
Wacha mahali umelelewa, sikia swali langu. Mimi nikisema hii gari na ile iko sawa kwa imani yangu, hapo nitakuwa niko kamili kweli?
haupo.
Siko kamili. Kwa hiyo wewe kusema msikiti na kanisa ni sawa, pia wewe uko nini?
Sawa.
Au uko sawa? Hawezi kuwa sawa, kwa sababu kusema uko sawa, hata mimi nitakuwa sawa nikisema basi na lori niseme. Haingii akili. Sababu msikitini watu wanavua viatu wanasujudu wakisali. Kanisani watu wanakaa kwa benchi wanakula Big G, wanaimba hata wanaabudu. Ushaona? Msikitini watu hawachanganyikani, wanaume kando, wanawake kando. Kanisani watu wanachanganyikana kama githeri. Wewe unakaa hapa, Njeria anakaa hapa.
Sawa, kuna kenye tunaenda kumwabudu.
Nini?
Tunaenda kumwabudu Mungu.
Ndio unaenda na Yesu alikuwa anaabudu ama haabudu?
Anaabudu.
Alikuwa na wanafunzi ngapi? Yesu alikuwa na wanafunzi ngapi? Wao hujui wanafunzi, idadi ya wanafunzi wa Yesu? Eh?
Sijui.
Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Si alikuwa na 12 disciples? Ama hujaenda hata kusoma kwa Sunday school? Wao hujui idadi ya wanafunzi wa Yesu? Uko serious?
Niko serious ndio.
Kwa hiyo hujui idadi yao?
Sijui.
Asante. Lakini alikuwa na wanafunzi.
Eh?
Alikuwa na wanafunzi.
Alikuwa na wanafunzi ndio, lakini sijui walikuwa wangapi.
Asante, haujui, tuache hivyo. Hao wanafunzi ambao walikuwa wanatembea na Yesu, katikati yao kulikuwa kuna mwanamke.
Sijui.
Haujui na hautajua. Pia huyo 22:29 Mathayo. Wewe utajua. Yaani ukisikia mtu anasema kila kitu sijui sijui sijui, hata kujua hautajua. Patia huyo wa mwisho mic, wachana na yeye. Patia huyo. Huyo huyo huyo.
Huyu ni Waislamu bwana.
Muislamu eh? Hapo Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Haya, barakallahu fikum. Wakristo. Hebu nani huyo? Rafiki yangu njoo. Njoo. Wewe muoga kiasi hiyo. Nani mwingine? Hebu njoo. Njoo. Ha? Njoo nisalimie. Huyo chana na huyo. Huyu mtoto wa Abu Jahal huyu. Yaani Kama baba yake tu. Patie huyo Riziki. Riziki, swali la tatu.
Naam. Swali la tatu, kwanza naomba nikukosoe kidogo ndio niulize swali. Kwanza mwalimu, umetoa Luka 4 na ukasema Yesu alienda sinagogi kusali. Huo ni uongo. Yesu alienda sinagogi kufundisha. Hiyo ni ya kwanza. Yesu hakwenda sinagogi kusali, alienda kufundisha. Na sababu yake kwenda kufundisha ni sababu Yesu anasema si kuja ila kutafuta kondoo aliyepotea nyumba ya Israeli. Alikuja, alienda sinagogi kufundisha ili kondoo aliyopotea kwenye masinagogi waje. Kwa nini nasema hivyo? Mariko, naomba nisomee 12
Hebu ngoja kabla ya kusoma. Yesu alikuwa anaingia sinagogi kufanyaje?
Kufundisha.
Asante. Alikuwa anasali wapi?
Alikuwa kuna mahali pa amesali katika mabustani, si katika sinagogi.
Wapi alikuwa anasali?
Mara nyingi amesali katika mabustani.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anasali katika bustani.
Ndio.
Na sinagogi anaingia kufanyaje?
Kuwafundisha.
Asante. Kanisani ashawahi ingia?
Asante, hiyo swali zuri. Kitu ya kwanza, najibu. Simuuliza swali. Ama unataka tena tubishane? Leo msimamo.
Hakuna mtu anabishana.
Asante. Cha msingi, hiyo wakati kanisa lilikuwa na si jengo. Kanisa kitu ya kwanza si jengo.
Sikia swali langu.
Umeona kama aliingia.
Subiri, subiri.
Umeona kama aliingia kanisa.
Nimekuuliza swali hivi. Wewe umebisha hakuingia kusali, aliingia kufanyaje?
Kufundisha.
Asante. Na ukasema alikuwa anasalia wapi?
Kwenye mabustani.
Asante. Nikakuuliza swali, je, aliingia kanisani?
Sababu kanisa si jengo.
Ashawahi ingia kanisani Yesu?
Unaweza ingia mahali penye si jengo.
Asante. Kwa hiyo tukiona jengo inaitwa kanisa tubomoe.
Jengo haliitwi kanisa, wale watu walio ndani mle ndio wanaitwa kanisa.
Asante. Pale kuna kanisa inaitwa nini? Inaitwaje ile? St. Mary, sio?
Jengo ndio linaitwa St. Mary's, wale watu walio ndani ndio kanisa.
Kwa hiyo asante. Kwa hiyo jengo inaitwa nini?
St. Mary's.
Kwa hiyo hiyo sio church.
Hiyo si kanisa, hilo ni jengo. Kanisa kwa mujibu wa maandiko, kanisa ni mkusanyiko wa watu.
Asante. Ngoja kidogo, ngoja. Waislamu wanaabudia katika nyumba inaitwa nini?
Oh, hao wanaabudia kwa nyumba inaitwa msikiti.
Wakristo wanaabudia katika nyumba inaitwa nini?
Manyumba zina tofauti, ina majina mengi.
Nakuuliza, nauliza hivi.
Najibu. Ndio najibu, umeuliza.
Ngoja, ngoja, ngoja niweke swali jepesi. Waislamu wanaabudia katika nyumba inaitwa nini?
Msikiti.
Wayahudi,
Wayahudi wanaabudia kwa nyumba inaitwa sinagogi.
Wakristo,
Wakristo wanakusanyika. Naenda pole pole. Haya, maliza kwanza, maliza kucheka afu nikukosoe. Wakristo
Waislamu inna lillahi. Kwa hiyo inamaanisha ngoja, ngoja, ngoja.
subiri.
Asante, asante.
Hujajibu.
Wewe unamaanisha hivi, hayo majengo yote duniani yanayoitwa kanisa, wote wamekosea, wajinga, wewe peke yako na akili.
Naweza kusaidia.
Wewe elewi. Ngoja. Huwezi nisaidia kitu kiko obvious. Jamani, hapa kuna msaada. Isipokuwa kudanganyana ni nini?
Mwalimu, wewe unaona mwalimu, wewe unaambia Waislamu wanakuambia hakuna.
Wewe usitetee kitu kiko wazi. Hebu ngoja, wewe hebu mulika ule. Hebu mulika.
Nimulike.
Hebu ngoja, rudia hii statement.
Arudi statement yangu.
Ngoja, rudia hii statement.
I remain with my statement.
Rudia hii statement kwamba duniani hakuna nyumba ama jengo inaitwa kanisa.
Asante, narudia na nasema hivi mbele ya kamera.
Rudia.
Duniani hakuna jengo liitwalo kanisa. Kanisa ni mkusanyiko wa watu kwa mujibu wa Mathayo 28 aya yake ya 19.
Haya, mpe sasa. Kwa hiyo subiri, mimi sina shida.
Soma.
Mimi ushaweka wazi, ushakanusha kwamba Wakristo wote wajinga kwa kujenga makanisa yao. Wewe ndio una akili, yale sio makanisa, kwamba makanisa kanisa ni kusanyiko.
Ndio hii hapa.
Oh, 16:19 hiyo Mathayo.
Ndio hii. Endelea mpaka hapo chini. Yesu akaja.
16:19 Mathayo, soma.
16 Mathayo
19. Ndio.
inasema
Aya yangu isomwe.
nami 16:19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni.
Ndio. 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 Haya, mpe. Maana yake
Nidhamu ya mjadala mwalimu. Ninapotoa aya inasomwa, ukishaelewa kisha ulete aya yako. Siwezi toa aya alafu usome yako alafu nataka ni debate on that.
nimesoma aya.
Hiyo aya ni yako, si aya yangu.
Ni mimi nimetoa ama ni wewe?
Sio mimi sijatoa inasema hivyo.
Subiri, subiri, ngoja, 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 ngoja.
Nimetoa 28. Wewe nimetoa 28 Mathayo.
Ngoja. Ni mimi, subiri, subiri.
Wewe ukatoa Mariko. Hata alikuwa amefungua Mathayo.
Ni mimi nimesema ama ni huyu?
Ni wewe.
Hebu ngoja, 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 ngoja.
Si kamera ndio hii hapa.
Ngoja, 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 ngoja.
Ni wewe.
Ngoja, ngoja. Waislamu, ni nani alisema 16 19? Ni mimi ama ni yeye?
Ni wewe. Ni wewe mwalimu. Wewe nilikwambia 28 ama nikwambia 16? Usa alikuwa amefunga hata 28.
Hebu mpatie, hebu mpatie, mpatie kidogo.
Nimesema 28.
Hebu mpe. Mpe. Mwalimu alisemaje?
16:19.
Si amesema na mimi kasema isomo. Sasa anaruka nini? Anasema ni mimi. Anaanza kusema ni dhambi. Tuone kilicho.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule ulioagiza Yesu.
Ndio. Twende.
Na walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Twende. Ndio.
Yesu akaja kwao akasema nao akiwaambia, nimewapea mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nini? Twende.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi.
Mkifanyaje? Na nani? Na nani? Twende. Nami niko
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahri.
hata ayampe. Aha.
Kwa hiyo kanisa ni watu ambao wanakusanyika.
Hapo imetaja.
Si wewe Yesu anasema atakuwa na nyinyi mpaka mwisho wa dahari.
Amesema atakuwa, ngoja, amesema jamani, amesema nitakuwa na nyinyi. Ametaja kanisa. Nani amesikia kanisa? Haya, mpe mic, usipoteze muda. Mwalimu, 16 18. Sikusamehei. Kwa fikiri nitakusamehea. 16 18.
Inasema 16 18 Mathayo.
18 Mathayo.
Nami nakwambia
Nami nakwambia twende.
wewe ndiyo Petro,
Wewe ndiwe Petro, twende juu ya mwamba huu.
na juu ya mwamba huu
Nini?
nitalijenga kanisa langu, nitalijenga.
Nini? Hebu mpe. Mpe. Nani anaongea maneno hayo?
Yesu,
Anasema wewe ndio nani?
Petro, wewe ndio mwamba, nitalijenga kanisa, si msikiti.
Na juu ya mwamba huu nitafanyaje? Kwa hiyo msubiri. Kwa hiyo nani atajenga?
Yesu.
Kwa hiyo hiyo ni nini?
Yesu atajenga kanisa.
Kwa hiyo kinachojengwa kinaitwa nini?
Kanisa
Kwa hiyo kanisa imefanyaje?
litajengwa na Yesu.
Kwa hiyo asante, kwa hiyo asante.
Yesu ngoja, ashalijenga, ashalijenga.
Hapo hapo, ngoja ngoja. Bado hajajenga.
Wapi alijenga? Kwa hivyo hakuna jengo liitwalo nini?
Ngoja.
Jibu kwanza swali.
Asante, asante.
Hakuna jengo liitwalo nini?
Umekuja vizuri, umekuja vizuri.
Jibu kwanza swali.
Rudia, hebu niulize hiyo swali.
Yesu ashajenga kanisa.
Yesu hajajenga.
Kwa hivyo hakuna jengo liitwalo nini?
Kwa hiyo kanisa ni ngoja, ngoja.
Hujajibu swali. Jibu tu swali kwanza.
Asante, asante.
Hakuna jengo liitwalo nini?
Kanisa.
Asante.
Kwa hiyo kanisa ni ngoja, kanisa ni nini?
Kanisa ni nini?
Kanisa ni nini?
Anakupa tu saa, nakupa
Kwa maneno hiyo uliongea, kanisa ni nini? Sio 18 15.
18:15 Mathayo.
Na kuuliza kwa maneno hayo unayosema, kanisa ni nini?
Unataka kujua kanisa ni nini?
Kwa maneno uliyotamka sasa ni nini?
Kwa
Ni nini?
kanisa liko mara mbili. Kuna jengo
Takbir.
kwa sasa hakuna jengo liitwalo kanisa.
Hakuna.
Kwa sasa mara mbili.
Kanisa iko mara ngapi? Mara ya kwanza ni nini?
Kuna mkusanyiko ambao Musa alikuwa nao jangwani.
Na ya pili? Asante. Asante. Na ya pili
Kuna jengo ambalo litajengwa na Yesu, kanisa.
inaitwa nini? Kwa hiyo kanisa ni nini hapo?
Kanisa liko narudi pale pale.
Takbir.
In my own words, nilisema kwamba Abbas, tusibishane.
Ajiuma ulimi. Ngoja, ngoja. Subiri.
Mimi nilisema mbele ya kamera na siwezi sahau ya kwamba kwa sasa hakuna jengo liitwalo kanisa.
Hatubishani. Asante. Hakuna. Na Yesu alisema, ngoja, na Yesu alisema atafanyaje?
Na wewe umesema subiri. Atajenga in future.
Kwa hiyo Yesu alijua kanisa ni nini?
Litakuwa jengo. Sasa si jengo. Sasa si jengo.
Asante. Aya, mpe hiyo mic, mpe, mpe.
Sikuwa nimemaliza cha nasema.
Shamaliza.
Kwanza nilikuwa nataka nikukosoe.
Ngoja, subiri, angalia, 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 angalia nani?
Nilikuwa nataka nikukosoe. Mwalimu.
Angalia Riziki. Kuna mambo ambayo hata ukibishana watu wanakuona ukiwa tu mjinga sana, ama sivyo? Kitu ukiona in black and white, a wise man akiona kitu in black and white uache hivyo in black and white. Maanake hauwezi ukabisha, hakuna jengo linaitwa kanisa wakati Yesu anasema nitajenga kanisa. Kwa ufupi unamaanisha unampinga nani?
Yesu, alafu ananiuliza swali, Yesu aliposema atajenga alijenga? Nikamwambia hapana. Ina maana gani? Ina maana Yesu alidanganya nini watu, sivyo? Kwamba Yesu akisema nitajenga na kujenga, amedanganya hakudanganya? Kwa hiyo kwa ufupi, yeye ameleta swali, yani akifikiri kwamba ananiuliza, kumbe anajichimbia kaburi. Ameleta swali la kumfanya Yesu awe muongo, na ndio nikajibu, ili wewe mfanye Yesu awe muongo kwa kinywa chako. Maana kuuliza alijenga, nikwambia hakujenga, unamaanishia watu kwamba Yesu muongo, aliongea kitu ambaye hakutekeleza, ama sivyo? Hawa hawana heshima na Yesu hawa. Ndio Yesu akasema wanamheshimu kwa midomo, lakini mioyo iko mbali nami. Wewe unasikia mtu anasema tu hakujenga, bi maana kwamba muongo. Yaani kwa ufupi anamaanisha Yesu alikuwa muongo, si mtu mkweli. Si mimi nimesema, natumia katika kamera na asanti. Umetengeza video vizuri, naenda kuiweka kachumbari Waislamu. Wewe kama huja subscribe, shauri yako, matamu yanakupita. Abass Online TV. Kama huja subscribe, hebu subscribe saa hizi hizi, si kesho ama kesho kutwa. Chukua smartphone yako uone vile nitaongeza kachumbari na chumvi. Mkristo asema duniani hakuna jengo inaitwa kanisa. Wenye kanisa shauri yenu, taandika hivyo. Hiyo topic ni tamu ama niseme aje? Mkristo asema Yesu alidanganya. Gani tamu? Topic gani mzuri? Unaona eh? Kwa hiyo wewe kama huja subscribe shauri yako, subscribe kwa Abass Online TV, ABASS Online TV. Pale hata kama utakuwa huko Nairobi, huko nje, basi utakuwa unapata utamu. Ya kwanza. Pili, Waislamu.